Yaani ule mama nafikiri kwamba anaweza kuniokota mimi. Eti amekuja eti mwali wangu. Mwali wa nini? Naolewa kwenye familia ya kimaskini. Familia ambayo yani inataka kuchukua kila kitu kutoka kwako. Familia ambayo iko tayari kuweza kukugeuza maskini. Yule mama anijui vizuri. Nitamchezea mchezo wa watoto wa mjini hapa kijijini. Anafikiri mimi mjinga mjinga. Kwa sababu nilikuwa nampelekea vimatunda, nampelekea vyakula na nini. Sasa anaona kama anaweza kuniokota. Yaani nikarudi kwa ule bookbender wake. Mtoto wake ambaye hata kujisimamia mwenyewe anashindwa. Toka hapa, nitolee uchafu na balaa kali.
Oh, kumbe ni wewe mama. Nimesikia watu wakiwa wanakimbia, nikawa nataka nije niangalie kuna nini. Sikujua kama ni wewe. Kuna usalama huko ulikotoka mama yangu?
Nimesikia watu wakiwa wanakimbia, nikataka wanitoke niweze kuja kuangalia. Mpaka mtu amefia hapo nje ndipo utakuja kuangalia. Hivi wewe Kibiriti Ngoma ni msichana wa namna gani? Mimi kidogo watu waniulie hapo nje. Yaani nimepigwa kofi moja, nikaweza kuchomoka nikakimbia. Nikajua kama kuna mtu ataweza kunisaidia. Yaani huku ndani wamejaa matakataka tu. Watu ambao hawana msaada, kuanzia baba mpaka na watoto wake. Watu wamekaa kama ndorobo, kama madudu washa. Lakini mama, mimi si ndo nilikuwa natoka. Ndo nilikuwa natoka niweze kuja kuangalia. Na huku nyumbani niko peke yangu. Baba hajarejea. Na Marco pia sijui alikoelekea ni wapi. Kwani nini kimetokea? Ni nani alikuwa anakukimbiza? Kwa sababu hapa nyumbani jioni hii alipita mama. Mama akasema kwamba nakutafuta sana na unamkwepa. Sijui ni alisema kwamba alikuwa anakudai, alikuwa anahitaji pesa zake uweze kumlipa. Ulikopa alafu hujalipa. Nikamwambia kwamba haupo. Wewe ni bora ukafunga huo mdomo. Maanake huo mdomo ambao unatumia kwenye kula ndio pekee kitu ambacho unachokiweza. Alikuja mama mmoja. Kumbe wewe ndo ambaye umeweza kuwaagizia majambazi wakaja wakanipiga kibao kimoja. Mtoto huna hata aibu. Mama yako anakimbizwa huku tata tata, wewe umekaa ndani. Hii nyumba unafikiri bila mimi kuweza kutoa pesa yangu kuweza kujenga hapa na baba yako kujazia hapo kidogo? Mwanaume ambaye hata hawezi kujisaidia mwenyewe. Unafikiri mngekaa wapi? Umetoka huko mjini unakimbia taka taka, umekuja hapa nyumbani. Ni kwa nani unakaa? Ni nyumbani kwangu. Nimebeba tu mizigo. Nimebeba mizigo masandarusi. Nimejitisha matatizo tu na sio watoto. Nilikukosea nini Walter? Nilikupatia kila kitu ulichokuwa unakitaka. Niliweza kukuhamisha kijijini na kukuleta mjini ili angalau uweze kuishi maisha ya tofauti kidogo. Kosa langu ni mimi kuweza kumweka mtoto wako kwa Kisesa akaweza kumsomesha. Kosa langu ni mimi kuweza kumtafutia mtoto wako maisha bora. Kwa nini umeamua kuchukua furaha yangu? Kwa nini umeamua kumwondoa Kisesa? Niambie sasa, mtoto wako nani ambaye atakayemlipia shule? Kwa nini umefanya mambo ya kipumbavu Walter? Unajua sijui unanilaumu kwa sababu gani? Mimi nimefanya kosa gani? Kosa langu ni mimi kwenda kumwambia yule babu ukweli. Nimeenda kumwambia ukweli. Kama iwapo ungenionyesha binti yangu na binti yangu akatambua kwamba mimi ni baba yake, akajua tu kwamba huyo Kisesa ni babake mlezi ambaye anamlea, haya yote angetokea wapi? Meda, ubinafsi wako ndio uliotufikisha hapa tulipofika. Tena usinilaumu mimi kabisa. Niko huku ndani gerezani kwa sababu yako wewe. Najuta kuweza kukufahamu. Najuta kuweza kukufahamu Walter. Sikujua kama kukuhamisha kule kijijini, kukuleta mjini, kukupa msaada kungeweza kuniharibia maisha yangu kiasi hiki. Kungeweza kunirudisha nyuma hatua nyingi sana. Hujali kuhusu chochote kile. Hata huyo binti yako mwenyewe unayejidai kwamba unaweza ama unampenda ama umeenda unataka kumuona, huna msaada naye wowote. Ningeweza kukuonyesha binti yako, lakini ungeweza kumsaidia chochote? Wewe ungemsaidia na kitu gani? Wewe mwenyewe huwezi kujisaidia. Hebu acha kunililia hapa bwana. Ninachotaka ni haki yangu ya kumjua binti yangu na kuweza kumuona. Haiwezekani mtoto tokea azaliwe hamjui baba yake, hata kama sina senti 5. Lakini pia hapa sio msibani ukamlilia huyo kibabu wako. Nenda nyumbani kwako kalilie kibabu wako, uzike vile unavyoweza na uanze kujipanga vizuri na maisha. Kuhusiana na mtoto wangu, Mungu atampigania kama anavyonipigania mimi. Na hapa pia nitatoka, kwa sababu mimi sikumuua wala sikumpatia magonjwa nikamwambia apate pressure afe. Hapana, hilo lilikuwa ni gonjwa lake yeye lililomuua na sio mimi Walter. Asante sana Bina kwa kuweza kunitoa auti. Kiukweli nafurahia sana urafiki wetu kwa sababu nazidi kukujua wewe zaidi. Lakini pia umeweza kunitoa out. Labda ningekuwa nimekaa tu ndani naangalia TV, naangalia movie huku na kule, nachezea simu na nisingekuwa na kingine cha msingi. Lakini angalau hapa mjini ninaweza kukuita wewe ni mmoja wa marafiki ambao wananichangamsha, wanafanya mimi niendelee kujisikia vizuri na pia niendelee kujiona kama wa muhimu. Sikuwa na mtu ambaye ananijali kama unavyonijali wewe.
Nafarijika sana kusikia hivyo Ana. Kiukweli hata mimi nafurahia sana urafiki wetu. Najifunza mambo mengi na naelewa vitu vingi. Lakini pia bado namjua Ana ni mtu wa namna gani. Wewe ni msichana ambaye una akili sana. Hata mimi pia sina marafiki wa hivyo, sina marafiki wengi. Na ni kutokana na ile dhana ambayo mamangu alinijengea. Nilikuwa nikitoka kazini nirudi nyumbani, nimsaidie mama yangu, nikimaliza hapo niingie katika kompyuta yangu na kufanyafanya mambo mawili matatu.
Lakini alikujengea dhana nzuri kuliko angekuacha labda ukawa labda unakwenda na marafiki. Kuna marafiki wengine sio wazuri, hasa nyinyi watoto wa kitajiri ambao mmezoea sana pesa, kukaa karibu na pesa. Labda ungeingia katika pombe, uvutaji wa sigara ama mambo mengine mabaya kabisa. Lakini mama yako alikujenga na amekujenga ukawa mwanaume ambaye ni mwanaume mzuri. Kwa kweli mimi nasema tena, mwanamke ambaye atakuja kukupata wewe atakuwa na furaha sana, kwa sababu ni mtu unayejitambua sana na unasimamia misimamo yako ya kile unachokiamini.
Kwa nini unasema mwanamke Ana? Hata wewe pia ni mwanamke. Na mimi binafsi sijamuoa mtu yoyote. Niko single. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Huwezi kujua. Labda makutano yetu haya yanaweza yakaanzisha kitu kingine kipya kabisa. Hatufai kujizuia wala kujinyima. Tunafaa kuangalia huu urafiki wetu unatufikisha wapi. Na unajua tena ninachokimaanisha. Mimi na wewe tukichanganyika, tunaunda kitu kizuri. Ni kama tunavyofanya kazi pamoja. Tunatoa project ambayo mamangu mwenyewe anapiga saluti.
Ni kweli kabisa, tukiunganisha vichwa vyetu mimi na wewe, unaona namna ambavyo tunavyotoa kitu kiko super.
Hivi Kasheshe, nikikuuliza unatoa nini hapa nje, utaniambia kitu gani? Sije kuwa unapanga kutoroka. Nimeshakwambia mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka kwa dada yako. Hatuwezi kumwacha dada yako akiwa katika majonzi. Eh? Halafu wewe eti unamkimbilia yule msokota sonyo kichwani. Mwenye nywele utasema matuta ya viazi. Hapana, ni lazima tuende kwa pamoja tukaweza kwenda kumlilia huyo babu mchoyo aliyekufa. Hata mimi nilikuwa simpendi, lakini kwa sababu ya Meda sasa nitakwenda pale na kulia, kwa sababu najua kuna mgao wangu.
He, baba bwana, usije ukakuta unamuita huyo babu wa watu waliyekufa, ye mkono wa birika, kumbe mwanao ndo mkono wa birika. Yaani umekaa kabisa unapanga kwamba wewe unaenda kugaiwa mali. Huyo bwana alikuwa na mali gani za kuja kukugaia wewe? Ana ndugu zake, ana mtoto wake, ana mke wake, eh? Au unafikiri kwamba baba, yani mali zinagaiwaga tu hivyo eti kwa sababu wewe mjomba mtu? Baba, angalau usitoke pale yani mkono tupu, ukatoka pale kapa. Shauri yako wewe, nenda tu pale kama unajua kwamba unaenda kuzika, basi tuondoke. Sisi vya kwetu vidogo baba, ndo kama hivi tunaletewa mahari ya kuku, rizika nayo.
Unajua tatizo lako wewe Kasheshe, sijui huyo Mbigiri amekupatia vitu gani. Mtu mwenyewe anaitwa Mbigiri. Mbigiri. Eh? Nywele zenyewe zimekaa kama vile matamvua. Halafu umekaa hapa unaniambia sijui baba sijui nini. Mimi najua kile ninachokiongelea. Huyo mzee alikuwa na mali nyingi na alikuwa ana pesa mpaka pa kuzipeleka ajui, lakini tu ni mchoyo. Naamini kwamba Meda mimi ananijali mpaka amenipigia simu kuniambia kwamba eti mume wake amekufa, nisimwache peke yake, niende nikasimame naye. Ananijali mimi mjomba wake.
Kiukweli baba, mimi ngoja nikwambie, tutakwenda wote mjini kwa sababu tu umenilazimisha, lakini mimi nilikuwa sina malengo ya kwenda mjini. Tutakwenda wote huko mjini, tukimaliza msiba kuzika. Mimi sitaki kukaa eti tuanue Tanga sijui vitu gani. Mimi nataka nirudi kijijini, mambo yangu na mimi yaendelee. Yeye aliolewa na mume wake akafa akamwacha mjane. Sasa ni zamu yangu na mimi kuolewa, kufurahia matunda ya ndoa. Baba, unatudharau sisi, lakini baadaye sisi ndo tutakao kutunza, wala sio huyo Meda. Mimi tayari nishajipanga, nitaenda kulala.
Mizimu na waita. Mizimu na waita.
Ee Mungu we, nani aliyenileta huku mjini? Angalia sasa nimeshakuja kuingia katika nyumba ya makafara. Huyu mwanaume alikuwa anaita mizimu. Ni mizimu ya namna gani hiyo anayoiita? Na kwa nini avae mavazi ya kutisha namna ile? Ndio maana kumbe kile chumba nakifunga. Mia nimekuja kutolewa kafara. Mama yangu hatoniona, hata mfupa wangu hatojua nilipopotelea ni wapi. Ndugu zangu watu hatanililia na kuniona kwa macho. Nimekuja kujiingiza katika shida kubwa, nitajinasuaje mimi huku?
Nilikuwa naogopa mwenyewe huku nyumbani. Mama, uliniacha na kukaa nje kwa muda mrefu sana. Kuna nini kinachoendelea mama? Umewapata ndugu wa baba?
Pole sana mwanangu, hakuna kitu chochote kitakachokupata. Nilikuwa nashughulikia ni namna gani ya kuweza kumzika baba yako, na nilikuwa pia natafuta ndugu zake, lakini kwa bahati mbaya bado sijawapata ndugu zake. Nimefanikiwa kutangaza katika vituo tofauti tofauti vya redio pamoja na katika television. Natumai ninaweza kupata ndugu zake hata wachache. Kiukweli hii inaniumiza sana, na sijui kwa nini Kisesa alikuwa ananificha ndugu zake. Yaani mwanangu, tuendelee kusubiri na babu yako amesema kesho anakuja.
Sawa mama, tunapaswa tu kusubiri na pia tuweze kuendelea kumwombea baba. Nimemisi baba, natamani kama ningemuona hata nyakati zake za mwisho, lakini sikufanikiwa. Natumai mama, tunaweza kumzika baba kwa heshima kama vile alivyokuwa baba bora kwangu. Alikuwa ananipatia kila kitu baba yangu. Alikuwa anahakikisha naenda shuleni na kila kitu ninachokitaka. Mama, nitamkumbuka sana baba.
Hata mimi nitamkumbuka sana baba yako. Nitakumbuka upendo wake, nitakumbuka namna alivyokuwa ananijali, nitakumbuka namna ambavyo alikuwa anatupatia kila kitu tunachokitaka. Mwanangu, lakini usife moyo, bado mimi nipo. Nitapambana na kupigana kuhakikisha kwamba maisha yako yanaenda vizuri. Tusubiri kwanza tuweze kumzika baba yako. Mwanangu, nisamehe hukuja kumwona baba yako katika nyakati za uhai wake. Nisamehe, nimekuita baada ya baba yako kuweza kufariki.
Sasa hebu niambie, eti unanipeleka huko kwa mamako kwa sababu kijana sikuelewi. Wewe unapenda vitu vya mtu mzima, lakini pia unapenda kuja nyumbani kwangu, na pia unapokuwa na majonzi mimi ndo mtu nayemkimbilia, na ukiwa umefilisika pia una chochote, una hamsini bovu, wewe unakuja kwangu niweze kukupatia. Lakini swala ninalosema mimi ni kuwaona wazazi wako, ili wapo ikitokea changamoto yoyote nijue ni wapi pa kuanzia.
Mpenzi wangu, sio kwamba nakataa kuweza kukupeleka kwa mama yangu, lakini mama yangu ni mtu ambaye kichwa chake hakiko vizuri. Ni mtu ambaye akili zake zimeshtuka kidogo. Naweza nikakupeleka kwa mama yangu, lakini nataka unihakikishie kitu kimoja. Utakwenda kwa mama yangu na mtakuwa na amani. Mama yangu ni mwenda wazimu, aliwahi kuugua kichaa, akameza dawa zake na dawa zake akaziacha. Kwa hiyo chochote atakachokitoa katika mdomo wake, tambua ni kichaa anaongea, sio mtu mwenye akili timamu.
Hilo halina shida, mama atawe kichani mama pia. Mimi ninachotaka tu ni kuiona familia yako na watambue kwamba mimi ni mpenzi wako, lakini pia sitaki masharti ya kuweza kukuona. Nataka tuendelee kufahamiana kwa ukaribu zaidi, ili tutakapoishi pamoja, hata siku nisipokuona najua mahali pa kuanzia. Lakini hii mambo ya kukamatana huku na kunya kuishi bila kuwa na mtu yoyote ambaye anafahamu mko wapi, inaweza kaleta matatizo. Je, umeanguka kaput ukafa, mimi nitaieleza nini familia yako?
Lakini mama mzungu, mbona unawaza mawazo ya ajabu namna hiyo? Mimi nawezaje kufa katika wakati huu? Mimi bado kijana, nina nguvu. Nini ambacho kiweze kuniua mama mzungu? Eh? Wewe ni mpenzi wangu, wa kwangu mimi, sio wa familia yangu. Hata kama ndiyo utaiona familia yangu kwa sababu umeitaka kuiona mama mzungu, lakini mimi nimeshakwambia utajionea mengi ambayo yatakupofusha na wakati mwingine yanaweza yakakuharibia ubongo wako kuweza kufikiria vizuri, ikiwemo mama yangu. Mimi sina shida, lakini kufa sifi mama mzungu.
Lazima tuongee, iko ni kitu kilichopo. Sisi ni binadamu, kuna leo na kesho. Sasa wewe unajiwekea kwamba kesho utakuwa unaijua kesho yako wewe. Sikia sasa, hebu tuache kuzunguka na kuacha kusumbuana. Unanipeleka lini?
Sasa mama mzungu hapa, itabidi nifanye hili jambo weekend, lakini itabidi unipatie pesa kidogo niweze kuandaa maanjumati. Utakujaje nyumbani tu hivi? We mzungu bwana, lazima niweze kupikapika pale, uweze kupata chochote kitu tumboni.
Nakuja kuwaona wazazi wako, sio kuja kula. Meshikia wewe. Nije nione ni wapi unapotokea. Hebu shuka bwana, nenda. Tutawasiliana kesho. Pesa nitakayokupa ni shilingi 10,000 tu.
Nadhani baba umeshaandaa machozi, maanake mimi machozi yenyewe hata sina, kwa sababu siwezi kwenda kumlilia mtu nisiyemjua. Hajanisaidia kwa chochote, sina ukaribu naye wowote.
Baba, usije ukafikiria eti mimi nikifika pale eti nitaanza oh, marehemu nilimjua, marehemu sijui nini. Labda kama nalipwa. Kama kulipwa baba, naweza kupiga kelele tarumbeta mpaka tarumbeta yenyewe inasubiri. Niambie basi, fungu umepewa la kulia au tunatakiwa tuingiaje pale? Tuingie kama tunaingia tunaenda kucheza majokeli ama tuingie tuonyeshe kama nyumba ina msiba?
Yaani Kasheshe, unafanya kama mimi nimekulazimisha nikakubeba kwenye matela, sasa nikakutupa huku ndani ya gari. Lakini kumbe mimi naweza kukusaidia wewe. Nataka uende mjini. Angalau pale mjini unaweza ukapata hata biashara ama kakazi kakufanya. Ukaachana na huyo mfamaji ambaye anatapatapa analeta kokoriko. Kokoriko zimsaidie nani? Twende huku mjini tukale. Mjini watu wanakula vizuri bwana. Watu wanakula machakula matamu. Wewe unakaa huko kijijini, hujawahi hata kuona maisha ya mjini. Unaanza kuuliza machozi. Machozi tumlilie nani? Tutalia huko uongo uongo na kupaka mate kwenye macho.
Yaani mzee wangu usanii uliokuwa nao au mate yenyewe yapo. Labda kama tunapatiwa na bia moja. Mimi ukinipatia bia moja nakwambia nitalia. Nitalia kama sijui kitu gani. Lakini mume mwenyewe alikuwepoje? Hebu niambie, nielezee alikuwepoje? Alikuwepo na upara, alikuwepo na nywele kichwa kizima, alikuwepo ana degedege, alikuwa pepo punda au alikuwepo na magonjwa gani? Au kifua kikuu? Au kafa na bambino? Bambino yale magonjwa ya utu uzima. Alikuwa amepigwa bambino? Maanake nataka nielewe. Sasa nikifika pale unajua ile unaongea uchungu wa marehemu kama ulikuwa naye karibu.
Hayo magonjwa unayozungumza ni magonjwa ya kijijini. Wanaumwa watu maskini. Mtu tajiri utamkuta anaumwa pambino. Hawezi kuwa anaumwa pambino. Hayo ni magonjwa ya watu maskini. Magonjwa ya tajiri anapata mweweseko wa pesa. Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukaanza kulia, shemeji, shemeji, tulikupenda shemeji, lakini kwa bahati mbaya shemeji haupo, ili kuonyesha hata watu kwamba wewe ulikuwa unajali. Shemeji ulitutuza na kutulea.
Ah, baba mimi uongo siwezi kusema. Baba uongo mimi siwezi kulia. Nimeshakwambia. Labda unipe bia, naweza kulia uongo wote ule. Lakini nilikuwa na akili timamu. Baba hapana. Amenitunza na nini? Baba tia maji, tia maji, kula kwetu kulikuwa kwa shida. Yaani mpaka tupigane kichurachura, turuke mikwambi, sijui nini ndio tuweze kula. Leo nikalie shemeji alikuwa anatutunza. Hao watu wenyewe sio watakuwa wananishangaa. Yaani mimi hapa. Mimi nitaenda kulia tu vile ninavyoweza. Nitalia tu. Sasa sijui hata nitakumbuka vitu gani. Hata picha la kutisha lenyewe niliangaliaga zamani na vishafutika kichwani. Mama, nilitaka kuzungumza na wewe kutokana na namna ambavyo maisha yanavyoendelea hapa. Kiukweli mimi nimeongea na baba. Nimeongea na baba, mimi nataka nirudi mjini. Hivi nikuulize Kibiriti Ngoma, haya maisha yalishabadilikaga? Ni wapi yalibadilika? Huko mjini ulienda na ukaenda na utaenda na utarudi na utaenda, hutakuwa na chochote. Utarudi tena hapa, utataka tena kuomba ruhusa. Usije ukakuta ni vipesa vyangu ambavyo unavivizia, kwa sababu hata senti 5 sina. Wewe unaniona wenyewe wanavyonishika mateka. Halafu unakuja kuniambia mama, naondoka naenda mjini. Si uondoke, ubebe mabegi yako na kuondoka. Kwanza utakuwa umetupunguzia gharama. Chakula tunachopika ni chakula kingi sana. Kinaweza kubaki tukala hata siku nyingine. Mama, wakati mwingine unanilaumu tu bure. Sijui ni kwa sababu gani wakati mwingine unaniombea hata mabaya yaweze kunipata. Mama, mimi nimeishia darasa la 7. Napambana vile ninavyoweza ili kuweza kuyaweka maisha yaweze kwenda vizuri. Mimi mwenyewe sijaweza kusimama na maisha yangu. Natamani siku moja niweze kusimama na maisha yangu, niweze kuja kuisaidia familia yangu. Lakini mama, kila wakati huo unachokitaka wewe, unatanguliza mbele kutaka pesa. Hujui tumeishije, tumekula nini, tumetukanika kiasi gani, tunaishi na nani. Hutaki kujua hilo. Wewe ukipiga simu ni pesa, na kama sina unanitusi. Mama, hebu jitahidi uweze kuniombea hata baraka. Eti nikuombee baraka? Nikuombee baraka kwa kitu gani? Ni pesa ngapi ulishawahi kunipa? Hata hilo darasa la 7 ulilosoma, si tulikuwa tunalipa ada? Kwa hiyo tulilipa tu ada hivyo. Ni hela kidogo, lakini ni uwezo wetu. Kwa hiyo hela kidogo ilikuwa ni pesa nyingi. Kibiriti Ngoma, kama huko mjini unaona mambo yamekushinda, kaa hapa kijijini, piga vibarua. Watu wanaenda shambani wanalima, wanalima, wanakunja migongo, wanapiga jembe. Unakuwa kama mtu ambaye unafanana na mwanaume au mwanamke, watu hawakuelewi. Kuliko kwenda kukaa huko mjini na kunyosha miguu bure. Unaenda kukaa na kwenda kula tu bure. Halafu unakuja kukaa hapa, mama niombe, mama niombe, niombee mvivu, nimwombee mvivu mimi. Hebu toka hapa.